Yo, what's up Tanzania? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Media na kazi zetu waga ni ile ile tu, kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And in case you don't know ni kwamba issue ambayo iko mtaani this time around, ambayo inacheza this time around, ni kuhusiana na mwanadada Nicole Joyberry pamoja na Sarah TZ. Hii ni kutokana na kwamba zile rumors ambazo zilianza kwamba Harmonize TZ this time around yuko na Nicole Joyberry baada ya kutokea naye katika video ambayo inafahamika kama Bedroom inayopatikana katika album ya Afro East 2020 ambayo ilitoka siku ya tarehe 14 Machi 2020. Baada ya kuwa tetesi zimeanza kuzagaa, iliweza kutokea video ambayo inamuonesha Sarah ametinga mpaka nyumbani kwa Nicole Joyberry na kuweza kumkuta Harmonize, issue ambayo iliweza kutrend kinoma noma, lakini baada ya hapo Sarah aliamua kutekeleza baadhi ya majukumu kama kumblock Harmonize katika mitandao ya kijamii na si sehemu nyingine ni Instagram and all that na sehemu tofauti tofauti. Lakini this time around kuna issue kubwa ambayo nataka nikusogeze nayo ambayo inawahusu watu wawili kuhusiana na Sarah pamoja na Nicole Joyberry. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa vifahamu ni kwamba Nicole Joyberry alifanya interview siku ya juzi na kituo fulani hapa Tanzania, na moja kati ya masuala ambayo aliulizwa ni kwamba vipi how is your relationship? Aliweza kusema kwamba now I'm single and I'll be still single. Yani anasema kwamba yuko single na ataweza kuendelea kuwa single, lakini moja kati ya vitu ambavyo inabidi uviamini vile vile ni kwamba this time around Sarah pamoja na Harmonize hawako vizuri baada ya Sarah kuwa amefanya, yani amemcapture Harmonize akiwa kule kwa upande wa Nicole Joyberry. Lakini this time around asubuhi mapema leo imeweza kusambaa picha katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha Nicole Joyberry amepiga picha katika gari ya Harmonize ambayo gari ya Harmonize alikuwa akionekana nayo siku kadhaa zilizopita, na pengine akiwa na Sarah TZ. Lakini kikubwa ni pale ambapo tumejaribu kupita katika ukurasa wa Harmonize TZ kuona ni issue gani ambayo ameweza kuipost, maybe ameweza kuwadhibitisha Tanzania kwamba ile gari yake ameweza kumpatia Nicole Joyberry. Lakini tulivyopita katika ukurasa wa Harmonize kuangalia ni issue gani ambayo ameiposti, tumekuta anaposti issue nyingi za Afro East, na clip ya mwisho ambayo ameiposti Harmonize, ameposti clip ambayo imetoka katika wimbo wa Bedroom na ameisindikiza na caption ambayo imeandikwa hivi: "Thanks for watching, now you can charge your phone, hakikisha tomorrow post after post." Afu kwa ametag Afro East 2020 akasema link on bio. Baada ya hivyo official Mimi Maza alikuja akaweka emoji za fire. Chris Breeze alisema bedroom, afu akaweka emoji za fire. Alafu Loda aliweka emoji za strong. Mwa Events Plan aliweka emoji za fire. Alafu Stebaf alisema sana bro, bonge la ngoma. Huyu alisema king. Huyu Santos the Genius aliweka emoji za fire pia. Mwana Africa aliweka emoji za love. Alafu Maingi PhD aliweka emoji za fire pia. Huyu alisema jesh. Huyu alisema ulikuwa vizuri, I watched mwanzo mpaka mwisho, Mungu akusimamie tu baba yangu. Huyu alisema we love you. Halafu huyu Carol Nibene aliweka emoji za fire. Fundi Wallpaper Tanzania aliweka emoji za fire pia. Huyu aliweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu alisema top in Africa bro, Harmonize TZ lazima tukiwashe. Akawa ametag Konde Boy afa akasema for everybody. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zilidondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga kufuatia kile kitu ambacho amekipost. Usisahau kuniwekea maoni yako. Boom.